Hiyo maji mimi niko na mpango yake, nimekubaliana na huyu muungwana Bwana Mung'aro ya kwamba tunapanga mambo yenu ya maji hapa. Tumewawekea pesa, si ndio? Na pia mliona Alhamisi nilikuwa hapa Mombasa, nimesema mambo ya uskwota ndio inaleta umaskini. Mtu kukosa hati miliki ndio anakosa vile ya kujipanga, si ndio? Kama hujui wewe ndio mwenye shamba, hujui utafurushwa, hujui nini itafanyika, hata wewe kujipanga inakuwa ngumu. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema ya kwamba mimi nimetoa pesa ya serikali kukamilisha na kumaliza shida ya uskwota. Kila mtu apimiwe shamba yake, apatiwe hati yake miliki, ndio tuendelee, si ndio bwana? Hapa iko shida. Bas wewe bwana commissioner wetu hapa na viongozi wa hapa, mkuje mniambie shida ni gani, kwa sababu hawa watu lazima niwapatie hati miliki zao, si ndio? Basi wewe Mung'aro, wewe ndio kiongozi ya hapa dunia hii, si ndio? Na mbunge wetu wa hapa na region na DCC wetu wa hapa, si ndio? So watakuja hapa na mimi nimetangaza waziwazi, kwa sababu mimi tayari nimeshatoa pesa ya kufanya hii kazi. Kama kuna mtu wa kulipwa, kama ni bwenyenye wa kulipwa, mimi niko tayari kumlipa, na nimesema ili kila mwananchi apate nini, kwa sababu hii pwani imeteseka na mambo ya uskwota na watu kuangaishwa na mabwenyenye, wanafurushwa, wanafanyiwa eviction, wanasumbuliwa, na ndio inakita mizizi ya umaskini. Sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja? Mnanielewa? Nasikizeni, mimi sijasukumwa na mtu, mimi sijashurutishwa na mtu, lakini nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, hii shida ya ardhi pwani hii lazima tumalize. Tunaelewana? Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo, mambo yenu ya ardhi, mambo yenu ya maji, mambo yenu ya stima, na watoto wenu waende shule wasome. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nasema asante. Hapa niko na Bwana Mung'aro, mpigeni makofi. Niko na mama wetu MCA, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa Kaloleni, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu Madzayo hapa, mpigeni makofi. Niko na mama Aisha Jumwa pale, mpigeni makofi. Niko na huyu ndugu Kenga Apewe ako hapo. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Owen Baya na sisi wote, na niko na ndugu yangu Salim Mvurya yuko hapa na hao wengine. Basi ndugu zangu, mimi nataka niseme asante sana. Nimewasikiza kwa makini eh?